الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فزهدهم في هذه الدار وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والأدكار ووفقهم للدأب في طاعته والتأهب لدار القرار والحذر مما يسخطه ويوجب دار البوار والمحافظة على ذلك مع التغاير الأحوال والأطوار. أحمده أبلغ حمد وأزكاه وأشمله وأنماه، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين القويم. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Allahumma ja'alna minal faizin. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyostahiki mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumwogopa Allah. Kwa hakika wamefanikiwa wenye kumwogopa Allah. Ibadallah, amma bil haqiqa, enyi waja wa Allah, ama kwa uhakika, anna Allah tabaraka wa taala kad ahabbana, Allah mtukufu ametupenda sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametupenda. An khalaqana insanan, kule kutuumba sisi ni wanadamu ni jambo kubwa sana. Haithu wasafahum, wanadamu Allah amewasifu. Fakala subhanahu wa ta'ala, walaqad karramna bani adam wahamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Walaqad karramna bani adam, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu. Kwa hiyo kwa hakika Mwenyezi Mungu ametupenda kule kutuumba sisi kuwa wanadamu, asituumbe miongoni mwa viumbe wengine. Hili tu likutoshe kwamba Allah umshukuru kwa kukuumba wewe mwanadamu. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akasifu baadhi yao, akawasifu akasema Mwenyezi Mungu, innahu kana fariqun min ibadi, kuna kikundi miongoni mwa waja wangu, yaquluna rabbana, e Mola wetu, amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin, tumekuamini tusamehe, wewe ni mbora wa warehemevu, wewe ni mbora wa wasamehevu. Kikundi miongoni mwa waja wake hawa wanadamu hawa, kuna kikundi, innahu kana fariqun min ibadi, kuna kikundi miongoni mwa waja wangu, hawa ndio ambao wananyanyuka na kusema, e Mola wetu, tumekuamini, tusamehe, turehemu, wewe ni mbora wa warehemevu.
Mwenyezi Mungu anatuonyesha waja hawa wanamuomba Mola wao nini? Msamaha. Allah, tupe msamaha wako, tupe rehema zako, wewe ni mbora wa rehemevu. Farikum min ibadi. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu watukufu, yakulu Luqmanu lhakim liwaladihi, Luqman mwenye hikma anamwambia mwanawe hivi, ya bunayya tadhakkar ithnanin wansa ithnani, mwanangu jitahidi sana kuyakumbuka mambo mawili na uyasahau mambo mawili. Fa amma latani awsahu, ama yale mawili aliyomtaka mwanawe, aliyomuhusia mwanawe Luqmani ili ayakumbuke kila wakati, fadhambu walmautu, dhambi uliyoifanya na pia kila dakika ukumbuke kifo. Jitahidi mwanangu, mambo haya kila wakati uwe unayakumbuka. Adhambu walmautu, udhkuru maratin wa maratin, yakumbuke kila kwa mara mambo haya. Waalam anna Allaha la yansa, elewa kwamba Mwenyezi Mungu hajakusahau. Wa kullama tadhakkara, kila unapokumbuka adhambi alladhi amilta, dhambi uliyoifanya, fatastaghfirullaha, utamtaka Mola wako akusamehe, liannaka la tadri, kwa sababu hujui, anna Allaha kad ghafara lak, Mwenyezi Mungu ashanisamehe am la. Tumeona hapa katika aya tulizosoma Allah anasema innahu, hakika miongoni mwa hao wanadamu ambao tumewatukuza kuna kikundi. Kikundi hichi kinasemaje? Rabbana amanna faghfir lana warhamna, Mola wangu, e Mola wetu, tumekuamini, tusamehe Mola wetu, uturehemu Mola wetu, wa anta khairur rahimina. Luqman anamwambia mwanawe, kumbuka kila dakika dhambi. Unapoikumbuka sasa utakaa na kumwelekea Mola wako ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe, kwa sababu hujui kama Allah kashakubali au la. Kwa hiyo wewe endelea tu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal mautu, jambo la pili ambalo usilisahau mwanangu ni kifo. Kumbuka kila dakika kifo, kwa sababu unapoyakumbuka mauti utaikuwa ni istidadin lil akhira, kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya safari ya akhira. Ukikumbuka tu kifo, leo kaondoka nani, ndani kashaondoka nani, sasa inayobakia ni mimi ndo nafuatilia. Utajipanga kwa ajili ya maandalizi ya safari hiyo. Usiyasahau haya, dhambu wal mautu. Wa amma latani awsahu binasihima, ama mawili aliyomuhusia ayasahau. La kwanza kabisa, ihsanuk ila nnasi, wema uliofanya kwa watu sahau. Wa isau nnasi ilaika, na mabaya uliofanyiwa. Watu wamekufanyia hili na hili, dhulma, wamekufanyia kila aina ya ujinga, basi sahau. Ngumu. Huyu ndio alionifanyia hivi, lakini hiyo ndiyo akhera. Huko ndio kutafuta radhi za Allah. Unapofanya wema, umeniazima koti, umenigaia hili halifui, umejenga msikiti hawaunadhifishi wewe, fanya kwa ajili ya Allah, tegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kheri ulioifanya isahau kabisa, ubaya uliofanyiwa usahau kabisa, ili usije ukakaa sasa na we kujiandaa kumfanyia ubaya yule ambaye amekufanyia. Kusamehe ni bora. Mawili jitahidi uwe nayo, mawili jitahidi ujiepushe nayo, uyesahau kabisa. Kumbuka dhambi, kumbuka kila dakika mauti, sahau wema uliofanya, sahau ubaya uliofanyiwa. Manne hayo. Ibadallah, natahadathu ani dhambi, na tunaacha yote hiyo story, tunazungumzia kuhusiana na dhambi. Adhambu ahadun min al-umuri allati tadhafu al-insan, ni katika mambo ambayo mwanadamu awe dhaifu sana. Watufkiduhu alquwa lifili alibada, Na inakukoseza nguvu kufanya ibada. Dhambi, ukiwa ni mtu wa kufanya madhambi, ile nguvu, hamu ya kwenda kufanya ibada ili upate thawabu inakuwa nyepesi, huna nguvu, unakuwa dhaifu wewe. Bisababi kathrati dhunubi, kwa sababu ya wingi wa madhambi. Al-insan idha kana yuhibbu an tadkhula fil maasi la yakfi an yadkhula fil maasi faqat. Mwanadamu akiwa anapenda kumuasi Allah, kufanya madhambi aghlabian, haitoshekani hapo tu, lakini yudhaifu fil ibada, daiman yakunu dhaifan, kila dakati anakuwa ni dhaifu katika jambo la ibada. Wadhalika ahyanan bikathrati dhunubi, kwa kawaida ni kwa sababu ya wingi wa madhambi. Ibadallah, yakulu ulama laisa lilmaut a'dhamu masaib. Maulama wanasema kifo sio msiba mkubwa, jambo ambalo kwetu tunajua kwamba tumeondokewa, msiba umetupata, tumeondokewa. Anapoondoka ndugu yetu, na tunahuzunika sana juu ya msiba huo ambao umetushukia. Maulama wanasema laisa lilmaut a'dhamu masaib, kifo si katika masiba mkubwa, bal huwa sunnatul hayat, ndio sunna ya uhai. Kifo ndio sunna ya uhai. Mwenyezi Mungu kad rattaba al-insan, tayari ashampangia mwanadamu. Qala Allahu ta'ala linabiyihi innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe Muhammad utakufa na hao wote watakufa. Kwa hiyo kifo ni sunna, si katika msiba mkubwa. Wadaahu Allahu tabaraka wa taala, amepanga hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annana, kwamba sisi sanamutu, tutakufa. Lidhalika yakulu ulama laisa lilmaut a'dhamu masaib, kifo si katika msiba mkubwa, walakin a'dhamu masaib, wanavyoona maulama, sijui kama utakubaliana nao, msiba mkubwa an yamuta khawfu llahi fi qalbika, ni kuondoka hofu ya Allah katika moyo wako. Ikiwa humwogopi Allah, wewe ni mtu wa watu kukupelekea mkono wa tadhia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuondoka hofu ya Mwenyezi Mungu katika moyo wako. Kwa sababu gani? Yankatu hayatuk, vyovyote utakavyokuwa wewe, uhai wako utasimama. Vyovyote utakavyokuwa utakatika uhai wako. Sasa kama huna hofu ya Allah, kaifa yakunu amama rabbuk, wewe utakuwaje mbele ya Mola wako? Ni mtihani, ni msiba mkubwa. Al-insan idha fukida fi qalbihi, mwanadamu anapopoteza katika moyo wake khaufu llahi, khasaratuhu laysa binafsihi faqat, hasara si yake peke yake tu. Tunaona katika mitaa yetu mwanadamu amekosa hofu ya Allah, anakwenda kuchukua magoma huko, halafu anakodi watu kwa ajili ya kuja kukaa pale kucheza ngoma hiyo. Si hayo tu, anachukua na vilevi ili waweze kucheza vibaya ngoma hiyo, na watu wamekosa kwenda kumwabudu Mola wao, wanashuhudia ngoma hiyo. Watu wanaondoka baada ya swala kwenda kushuhudia ngoma hiyo. Hasara hii yake peke yake. Wakishalewa watu, vidira vinaekwa huku, wanabakisha kama walivyozaliwa, watu wanaangalia. Hakuna msiba mkubwa kuliko msiba wa kukosa hofu ya Mwenyezi Mungu katika moyo wako. Ya ummu baadhu nnas, unaenea mtihani huu katika watu. Ali ibadallah, nahnu kal insan, sisi kama wanadamu, Yajibu alaina an naktasiba alkhawf, ni juu yangu ni juu yako kuchuma hofu ya Allah bikadiri limkani, kwa thamani iwezekanayo, kwa thamani yoyote ile. Wanamshi maahum, tutembee na hofu ya Allah, lianna Allaha yarana haithu ma kunna, Mwenyezi Mungu anatuona popote tutakapokuwa. Unaondoka msikitini wewe ushaswali, unakwenda kuangalia upuuzi, watu wako uchi, moyo wako umeridhika, umestarehe. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Isma, sikiliza basi, kauluhu taala, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, am hasiba anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Au wanajazani hawa, wanajihesabu hawa, sisi hatusikii minong'ono yao na siri zao. Bala Mwenyezi Mungu anasema hapana, wa rusuluna ladaihim yaktubun, na mijumbe yetu wako mbele yao wanayaandika matendo yao. Kuna ala hadhar, kuwa na tahadhari sana. Hakadha halul munafiquna fil islam, khawfullahi idha fukidan fil mujtami', ikikosekana hofu ya Allah katika mujtami', bi ayi nau'in, kwa mtu yoyote, wa bi ayi wadhifan, na kwa cheo chochote ulichokuwa nacho, tusabibu lkhasaran, utasababisha hasaran. Wa mustahilun thumma mustahilun an yansaka Allahu, ni muhali, ni muhali kukusahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An yansaka Allahu dhunubaka, kuzisahau Mwenyezi Mungu dhambi zako. Tara al-ayyam, watu wanayaona masiku, inqataa, yameshapita. Wa anna dhambu, na dhambi aliyoifanya kadinusia, imesahauliwa. Kalla, haiwezekani. Mustahilun an yansaka Allahu, ni muhali kukusahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liannahu la ta'khudhuhu sinatun wala naumun. Aqulu ma tasma'un ayuha al-ikhwatun ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijabi, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-Mustafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu nasara abdahu wa a'azza jundahu wa ahzama al-ahzaba wahdah. Amma ba'dun fausikum ibadallahi wa nafsi bittaqwallah. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni tena kumcha Allah kama ninavyostahiki. Kwanza kabisa kuhusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah. Attaqwallahi min ajalil umur, ni katika mambo matukufu. Kumcha Allah ni katika mambo matukufu. Ibadallah, yakulu ulama fakullu ma tarahu fil wujud min ash-sharri wa alamin wa uquba, kila unayoyaona katika ulimwengu huu miongoni mwa mambo tofauti, haya yote ni katika mapango ambayo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshayapanga. Wa hadha min adati al-insan, ni katika taratibu ya mwanadamu. Kad yara naksun fi ghairi, anamwangalia mwenziwe anajisahau yeye mwenyewe. Walidhalik, na kwa sababu hiyo, kullu ma narahu fi nafsina, jipime wewe kama wewe, au ghairina, au muangalie mwingine, fahuwa min qiyami llahi bilqisti, yote yako katika usimamizi wa Allah kwa uadilifu. Wa injarrahu ala yadi dhalim, hata kama ameyapitisha katika mikono ya mtu dhalim. Falmusallitu lahu a'dala adalina, aliyemkabidhi majukumu hayo ni yeye muadilifu wa waadilifu. Khutubatuna natahadathu ani dhambi. Dhambi mithlu sumumi mudharra, ni sumu mbaya. Unajua sumu wewe ni dawa ya kunguni, lakini dhambi ni sumu mbaya kuliko dawa ya kilazon. Kwa hiyo basi, yajibu alaina an natajannabahu minhu kaifa amkana, ni juu yangu ni juu yako kujiepusha na kufanya dhambi kwa kiasi inavyowezekana. Kwa sababu gani? Lianna dhunub mithlu sumumi mudharra, Ni sumu mbaya sana yenye madhara amama ibadatuna. Na mbona mimi nafanya, mbona sijaiona hiyo sumu ambayo imeni, lakini mbele ya ibada. Hapa ustazi anatufahamisha ibada yako na dhambi unayoifanya, ina maana dhambi inazila zile amali zako, unakuja kuchukuzia wewe huna kitu kwa sababu ya madhambi yako. Kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyozungumza mwanzo, mapenzi yake kwetu, wadaa lana al-a'malu al-kathira, ametupa amali nyingi sana. Wajaala biha sababu mukafiratu dhunub, akajalia amali hizo ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu. Mfano, kharajta min albayt, umeondoka kwako sasa hivi, watawadhata wa ahsana aludhua, ukajitia udhu huko. Fakullu khatwatin, kila hatua unayopiga unakwenda msikitini, tukafiru dhunub wa tarfau biha daraja, unafutiwa madhambi, unanyanyuliwa daraja. Umeondoka nyumbani ukajitia udhu, kila hatua unayopiga unaelekea msikitini, tukafiru dhunub wa tarfau biha ad-daraja. Faalaina an nattabia al-umur allati takunu sababun nukafiru dhunub, nukafiru dhunub. Kwani inakuwaje tusiyafanye haya mambo ambayo ni sababu ya kufutiwa madhambi? Mapenzi ya Allah kwetu hayo. Chukua udhu tu, jambo jepesi kabisa. Lianna dhunub mithlu sumumi mudhar bidhatin, ni dhambi, dhambi ni madhara mabaya sana. Fa in tadarakaha mansuqiya, pindi ukinywa dhambi hiyo, sumu hiyo, ukapata dawa iliyowafikiana na sumu hiyo, basi mukawama laha, utapona. Wa illa, kinyume chake umekosa dawa inayowafikiana na sumu uliyokunywa, wewe tutakupeleka tu. Hujapata kusikia we kanywa dhambi, kanywa sumu, watu hawakumuwahi tayari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawahiwa, kawahiwa huyo, anajuta kwa nini akaingia katika maeneo hayo. Kwa sababu hiyo basi, udhakiruka maratin wa maratin, na kukumbusha mara kwa mara, dhambi ni sumu mbaya sana. Ni juu yako, ni juu yangu kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bitauban, fayakuna sababu lhilakin, ili isije ikawa ni sababu ya kuangamia. Fayajibu ala linsan, ni juu ya mwanadamu an yatajannaba min adh-dhunubi bikadri limkani. Ibadallah, haqiqatun wa inna min amri nafi'i bil'ablin, mambo yenye manufaa kwako, fi islahi nafsika, katika kuigomboa nafsi yako, alistighfar watauba warujui ila Allahi, fa inna lilmaasin min atharin khatiran, maasi ni athari mbaya sana ala kalbika, katika moyo wako, lakini hufahamu. Fakullama ta'malu dhamb, kila unapofanya dhambi, tumbitu ala kalbika nukta, inaota katika moyo wako nukta nyeusi, hata takunu kalbuka sauda, moyo wako unakuwa mweusi, hauingii maamrisho ya Allah, haukubali kwa sababu ya wingi wa madhambi. Yakulu ulama, al-insan alladhi kad khasira fi tijaratihi, mwanadamu aliyekula hasara katika biashara yake. Biashara gani hiyo? A'malukan, a'malukan, matendo yako ndiyo biashara baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi umekula hasara? Ni mwanadamu gani huyu? Man adhnaban, ni yule ambaye man adhhaba athiratahu bidunia ghairihi, ni yule ambaye amekwenda kuiharibu akhira yake kwa dunia ya mtu mwingine. Lianna tijaratuna al-amal alladhi na'maluhu kulla yawm, matendo tunayoyafanya kila siku ndio biashara yetu. Kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kullu nnasi yaghadun, watu wote wanapoamka asubuhi, fabai'u nafsahu, basi huzinadi nafsi zao, famutikuha au mu'bikuha, huziokoa au huziangamiza. Umeshindwa kuinadi vizuri wewe biashara yako hiyo. Fa a'maluna huwa tijaratuna ila Allahi, matendo yetu ndiyo biashara yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal insan Lidha falinsanu alladhi kad khasira fi tijaratihi, mwanadamu aliyekula hasara katika biashara yake, huwa alladhi athiratahu bidunia ghairihi, ni yule ambaye ameiharibu akhira yake kwa dunia ya mtu mwingine. Kaif, vipi inakuwa yeye huwa yamalu, anafanya kazi kwa ajili ya bwana wake, liuntija faidatan, ili apate chochote, walakin akbaru faidatun lighairihi, faida kubwa inakwenda kwa mtu mwingine tena ya kidunia. Bimadha, kwa vipi? Fahuwa yuadhibu fulani bisababi fulani, anatuma tu mtese yule, mnyanyase yule, mdhalilishe yule, ili bwana mkubwa yeye miaka 5 awe ndio yeye. Unapewa kitu kidogo, halafu aona watesa ndio unaokuwa nao, yeye yuko wapi? Uko sawasawa? Yadhur akhiratahu bidunia akhirihi, kwa dunia ya mtu mwingine akhira yako umeiharibu. Fakaifa hadha, inakuwaje unaibomoa akhira yako kwa dunia ya mtu mwingine? Kun mutayaqinan, kuwa na imani na yakini. Litajannaba dhunub, ujiepushe na dhulma. Lianna dhunubu fahiya sumumu mudharra, madhambi ni sumu mbaya sana. Fi a'malina yaumiyan, katika matendo yetu ya kila siku. Fahiya tuhbitu l'amalu, kwa sababu madhambi yanaporomosha matendo yetu. Faalaina bilijtihadin bilamalin, ni juu yetu kujitahidi kufanya matendo. Narfau daraja, zinazonyanyua daraja na mepesi tu. Chukua udhu nyumbani, njo zako msikitini, kaa lete istighfarin, mtubu, mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jepesi mambo yenyewe haya. La tatruk, usiache. Kaifa, inakuwaje wewe unaondoka nyumbani unakuja msikitini fi ghairi mutawadhii, hukuchukua udhu? Ama itakapokuwa uko katika mazingira haya, ushaondoka nyumbani, njoo msikitini, vyoo vipo, chukua udhu. Lakini unaondoka nyumbani unakwenda msikitini, unajikoseza kufutua madhambi, kunyanyuliwa daraja. Udhu min alamati taqwa Allah, yani ile kudumu na udhu tu ni katika alama ya kwamba wewe ni alama ya kwamba unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jipambe na sifa hiyo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al hadhihi al-jum'a farajatan likulli sabirin wa farajatan likulli mahmumin wa shifaan likulli maridhin wa rahmatan likulli mayyit wa da'watan mustajaba la turaddu ya Allah. Ya Rabbi ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azim al-jalil yadhkurukum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.